Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu wafiwa wenzangu, ni wajibu wetu mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya hapa leo kwa ajili ya kumsindikiza mpenzi wetu, shekhe wetu, mwalimu wetu, Sheikh Zuberi Yahya Musa. Sheikh Zuberi Yahya Musa, Mwenyezi Mungu amenikutanisha naye ili niweze kumzungumza kwa sababu nimeamiliana naye kwa jambo ambalo siwezi kulitaja hapa kwa wastani wa miaka 17. Ni mtu niliyesafiri naye, ni mtu niliyekuwa nikila naye, ni mtu niliyemuona akisuluhisha. Kwa hiyo ninaweza kusema nimewahi kumtafiti na nikamuona anazo sifa za kufaa kusuhubiana naye. Kwa utukufu wa hadhara hii ya leo na utukufu wa kazi nyingi za kiilmu na utukufu wenu nyinyi, miongoni mwenu wengi wenu nyinyi ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, tumuombee Sheikh Zuberi, Mwenyezi Mungu ampokee na ampokee na amlipe malipo mema. Mafupi ambayo nimetakiwa niyaseme ya ukumbushana. Kwanza, Sheikh Zuberi amepata utukufu katika maeneo matatu. Walaqad karramna bani Adam, Sheikh Zuberi ni mwanadamu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, Sheikh Zuberi alikuwa akijua. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, Sheikh Zuberi alikuwa mcha Mungu. Kwa kapata utukufu wa kwanza vile kuwa ni mwanadamu, kapata utukufu wa pili alikuwa na ilmu, kapata utukufu wa tatu alikuwa mcha Mungu. Matarajio yetu ni sharafu hiyo yote kuifanya ni sababu ya Sheikh Zuberi kupata pepo. La ukumbushana kwetu sisi ni kwamba hii dunia Mwenyezi Mungu alivyoiumba, ameiumba ikiwa haina raha. Ikitokezea kwako wewe ina raha, watakiwa utafakari upya. Hii dunia Mungu alivyoiumba haina raha. Walau tasawwara ahlu dari suratahu lam yumsi minhum labibun wa huwa masruru. Lau wanafikiri vyema wale wakaazi wa nyumba hii wakatafakari sura ya nyumba hii, mtu labib, labib ni mtu mwenye akili nyingi sana, asingeshinda katika dunia hali ya kuwa ana furaha. La tiba lil-aish ma damat munaghasatan ladhatuhu bidhikari al-mauti wal-harami. Hakuna raha yoyote kwa haya maisha muda wa kuwa ladha na utamu wa maisha imechanganywa na mtu kufa na kufikiria uzee. Shay'ani qata'a anni ladhata dunya, mambo mawili yamenikatia mimi ladha ya dunia, dhikrul maut walwuqufu baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala, kukumbuka kufa na kusimama mbele za Mungu ili ueleze tangu ulipobaleghe mpaka ulipokufa ulifanya nini. Kwa ajili hiyo, tukimaliza kumzika Sheikh, tuwe na kazi ya kujitafakari na sisi. Mwenzetu amekufa vizuri, mwenzetu ana historia nzuri. Tujitafakari na sisi, vipi tunaishi katika dunia hii. Tujitafakari sana. Niafunge maneno yangu kwanza kwa yale maneno ya mtu maarufu aliyesema hii dunia ni kama supermarket. Supermarket, fanya unavyotaka, beba mizigo unayotaka, lakini mlangoni pale ndio penye malipo, pale pale mlangoni. Kwa hiyo dunia hii kila mmoja anayajua aliyoyabeba. Wakati wetu wa kutubia na kujisahihisha ni huu, kabla hujafika pale mlangoni. Ukifika mlangoni lazima pale vitahesabiwa kitu kimoja kimoja, na wala hutaki kuwa na haraka. Kwa kila mmoja anajua majizigo aliyoyabeba katika hii dunia. Ni vyema basi akatafakari pale mlangoni. Jambo la mwisho ningependa niwakumbushe na nikumbushe nafsi yangu. Tukimaliza mazishi tunasomewa talqin, na hiyo ndiyo utaratibu wetu, tumeurithi kwa wazee wetu, na hadithi ambazo zimezungumza talqin tunaziamini na wazee wetu tunawaamini.
Ni vyema basi kila Muislamu akachukua juhudi ya kumuona imamu wake wa msikiti, mwalimu wa madrasa, shekhe wake, ili ampe tafsiri ya talqin. Sio busara, sio busara, sipendi niseme ni ujinga, sio busara mtihani ambao majawabu yake yapo alafu ukaenda kushindwa. Ni vyema yale majawabu tukayahifadhi na tukayafanyia kazi kwa vitendo. Ile talqin ina majibu, tuyafanyie kazi yale majibu kwa vitendo. Je, hivyo unavyoulizwa wewe Mungu wako ni nani? Ukishajibu Allahu Rabbi ndio inatosha? Wakati huswali, hufunge, uhiji, mchafu? Lazima ile talqini kila mmoja amuombe mwalimu wake amtafsirie, alafu upande wa maswali auache, lakini upande wa majibu ajifanye kama kafa leo, majibu anayo. Hiyo waumini wanaume, waumini wanawake, mie ndugu zangu. Hivyo unavyoishi nao wewe kweli ndugu zako hawa? Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Zuberi. Wassalamu alaikum.